Karibu.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Njema.
Mm.
Naitwa Dativa, nimehamia chumba cha pili hapa.
Ah. Mm.
Ni jirani yako mpya. Kwa hiyo kwa sababu nimehamia usiku, nikaona ni vyema kabla sijaenda kazini nije kuwaona majirani, kujua majirani zangu.
Mm. Ni jambo jema. Kwa hiyo kumbe zile hekaheka za usiku zile ulikuwa ndio wewe unaingia.
Yes. Ndiyo, ndo mimi.
Ah, karibu sana. Vipi, yupo?
Hapana, bado sana.
Bado.
Si unajua haya mambo inabidi kujipanga kwanza.
Ndiyo, natakiwa uchunguze maana mambo sasa hivi yamebadilika badilika. Mapenzi yalikuwa zamani, enzi za wazee wetu. Lakini bado yapo.
Yeah, yapo, siwezi kukataa, lakini hivyo.
Ndiyo. Karibu sana jirani. Mimi hapa ni jirani yako mpya, lakini vipi kwa hekaheka za jana nahisi hata vitu bado hujafunga.
Yes, kweli kabisa sijafunga.
Mm.
Ila kwa sababu nawahi kazini sasa hivi, jioni kama nitapata kijana, sijui utanisaidia kutafuta kijana, niweze kujaribu kufunga funga vitu vyangu.
Mm. Mm. Sasa kwenye swala la kijana hapo jirani, mimi hiyo kazi naweza hata nikaifanya kiujirani bwana, kuliko kuweka tena mtu matumizi mabovu ya pesa hayo. Ukinipa nafasi lakini naweza nikakufungia bure tu kabisa, ni kiujirani ujirani.
Sawa, hamna shida, nitafurahi pia, nitashukuru.
Nashukuru jirani kwa sababu na wewe uko single na mimi vile vile niko single, kwa hiyo masingo tumekutana. Lakini sijajitambulisha of course na mimi na Asa mbona unaondoka bila kuaga? Kumlazi jirani, mdogo wangu huyu na kaa naye hapa alikuja nani kwa ajili ya masuala ya nani ya karo, kwa hiyo nilikuwa bado sijamtimizia, ndio maana ame nani. Samahani kama tutakuwa tumekukwaza.
Hamna shida, hamna shida.
Karibu, niko single. Karibu.
Sawa, asante.
Bayo baadaye tu hilo swala ukisharudi utanishtua tu, naweza nikafunga kuliko kutumia pesa.
Sawa, haina shida.
Karibu jirani.
Nitashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Jirani huyo. Karibu jirani. Hapa mwendo wa jirani huyo.
Habari.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimetoka naita toka huku. Nikasema labda umeamua kunichunia labda jirani.
Sijakusikia, nilikuwa busy kidogo na simu.
Nikajua labda yani labda unanisikia, labda umeamua tu kukaushia labda.
Hapana, kwa nini sasa hiyo hivyo?
Unajua Mungu anaumba. Jirani, Mungu anaumba.
Acha mambo yako bana, unaongea sana.
Naongea ukweli kwa sababu unajua yani kuna vitu fulani ukiangalia unajiuliza kabisa wakati Mungu anaumba sijui yani kama alikuwa anawaza wapi yani.
Eti.
Of course nikikuonaga mimi yani kuna namna fulani nahisi kama uzito unaongezeka. Kwa hiyo nikikuwa na kuona mara kwa mara uzito unaweza ukaongezeka.
Wacha we.
Ndio, unajua yani ni kweli, unajua naongea sana naonekana kama nakuchosha, lakini itakuwa kama ni mchoyo wa fadhila nisiposema namna ulivyo.
Nipo.
Nisiposema mimi atasema nani jirani? Au kumbuki hata siku hiyo ulivyokuja chumba cha kwanza, ni kama Mungu alikuwa anakuambia kagonge pale, kagonge pale.
Wacha we. Ah.
Yaani ni kama anataka kutukutanisha hivi.
Wa.
Alafu jirani, labda nisikuchoshe sana, ila nimependa namna ulivyo single, alafu na mimi niko single, tumekutana masingo single, I'm single boy. Si ndio hivyo eh? Lakini Ujue kuna kitu ambacho nilikosea siku hiyo sikuulizia jina lako.
Kweli?
Ah, ukunitajia.
Hapana, mbona nilijitambulisha kwako, nilikwambia jina langu. Unataka kuniambia umesahau?
Ah, kweli. Aya. Nani Hamisa, nimekumbuka. Hamisa, habari lakini habari za siku.
Hapana. Mimi sio Hamisa bana.
Ah, kweli.
Kama kumbe jirani umesahau jina langu.
Kweli.
Basi ngoja nikwambie.
Hamna, subiri ngoja kwanza, kuna jina fulani. Unajua ni kazi yangu hiyo. Unajua na sifa nyingi mpaka jina ni kama linaingia linatoka, lakini ni Marisa, Marisa.
Hapana.
Oh, sio Marisa. Basi jirani, mimi nakubali tu nikupe mji.
Aya, si mpaka sasa nikubali kwenda kwenye huo mji utakaonipa.
Unajua kwa namna ulivyo na ukarimu wako namna ninavyokuona hauwezi kukataa kunipa nafasi hiyo nikakupa mji.
Sawa, nakusikiliza sasa.
Sasa unajua namna ulivyo hivi nikikutazama, namna Mungu alivyoyakatakata mashepu na nini, yani sehemu fulani ambayo mimi nahisi ukikaa utatulia, geto kwangu pale.
Na hapana, siendi kwa kweli.
Ah, geto kwangu unajua kuna chakula lakini
Chakula gani hicho?
burudani burudani cha mwili, cha sijui wanasema cha roho, sijui kuna vitu fulani hivi, kuna malonya lonya, kuna vitu fulani ambavyo hata ukikaa mwenyewe unafikia kabisa uko sehemu sahihi.
Eti eh?
Ndio, karibu geto kwangu, papenda eh?
Ah, sitoenda. Hapana, sitoenda.
Wenda labda ulichagua, ulitaka labda nikuchagulie mji gani ambayo wewe unaupenda.
Yaani ukisema nichague mimi nitakwambia nipeleke hata Yerusalemu huko.
Mm. Oh, Yerusalemu.
Kanaani. Si unajua?
Hivi huko kuna ndege?
Vinakosaje sasa? Ukiniambia nichague mimi nitachagua huko.
Lakini Yerusalemu kama nishai kuisikia si pale Ulaya juu kidogo eh?
Unaongea sana wewe.
Eh, juu kidogo.
Haya, tuachane na hiyo. Mimi bwana, utakuwa umesahau kidogo.
Eh. Mm.
Nilikwambia naitwa Dativa.
Ah, Tiva. Yaani ujue yani kwenye T, yani ujue kama yani lilikuwa linakuja linaingia, unajua yani wewe una sifa nyingi yani kiasi kwamba hili jina yani kama nilisahau faili nilipoliweka.
Yeah.
Yani linakuja linatoka yani.
Ah, ulisahau. Sema wewe ulisahau bana.
Ah, yani faili nilipoliweka ndo nilikuwa bado sijalitafuta.
Mm.
Basi jirani, nisikuchoshe kwa sababu bado tuna muda.
Mhm.
Ningependa labda kwa sababu kesho ni weekend, tunaweza tukapata sehemu fulani hivi angalau na mimi nikauza sura kidogo, kukaa na mtoto fulani hivi. Ah?
Ah, jirani, tunaweza kukawanana ndio.
Mm.
Nitaangalia muda wangu.
Sio mbali sana kusema labda nitakupeleka sijui wapi ukachomwe na jua sijui vumbi vumbi. Nilitaka nichague sehemu ambayo sio mbali sana, alafu kwenye mida fulani ambayo wambea wanakuwa wamelala.
Mhm.
Sio mbali sana, pale pale nyumbani kwangu hapo tu, getoni kwangu karibu tu pale, utakuta kila aina ya kitu ambacho wewe unakipenda. Labda ungependa nikuandalie chakula gani jirani?
Eh, unaonekana mwandaaji mzuri sana.
Ah, kalimati. Ah, na nimefanya hiyo kazi of course miaka fulani iliyopita huko.
Mhm.
Naweza nikakusurprise. Hii nilitaka iwe surprise lakini nimejikuta tu nakwambia.
Yaani mimi kama utaandaa chakula, mimi nitapenda sana ukiandaa chakula cha Bwana.
Mm. Ah, chakula cha bwana.
Yeah.
Chakula cha bwana. Ah, yaani bwana si ndo mimi.
Yaani mpaka sasa hata hujui chakula cha Bwana?
Ah, yani unajua mimi bwana si mwenyewe si ndo mimi.
Mm. Ah, hapana, Bwana Yesu.
Mm. Ah, Bwana Yesu.
Ya, kwa hiyo neno la Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu, ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nitafurahi kama tukionana tushare mawili matatu kuhusu neno la Mungu.
Ah. Mm. Yaani jirani, kama ulikuja, maana mimi mwenyewe nitaka nikwambie kwamba neno la Mungu ni zuri, alafu pale sasa ndo mahala pake, kwa sababu pale yaani niliposema vyakula nilikuwa namaanisha vyakula vya mwili, hivyo vyakula vya bwana, vyakula vya bibi, yaani vyote utavikuta.
Mhm.
Yaani wewe kufika tu.
Aise, unaongea sana, nimependa tu ulivyo mcheshi.
Natumai kwamba utakuja. Ndiyo, na mimi waga najitahidigi sana niwe mcheshi, lakini sijafikia kwenye viwango ninavyovitaka.
Unaongea sana, nimependa ulivyo mcheshi tu yani.
Aya, nisikuchoshe. Aya, karibu tena jirani.
Basi sawa, hamna shida.
Aya,
Haya, siku njema.
asante. Aya,
Hey. Kila siku.
Asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima.
fungua.
Saa 5 eh.
Umechelewa kinoma yani.
Nimechelewa wapi wakati hata watu wengine hawajafungua? Wewe una gugu.
Umeona wengine wamefika muda kinoma. Sema leo kulikuwepo kuna kikao cha dharura na mama mwenye nyumba. Sasa mimi nimepita kwako pale.
Sema mwanangu, yani ujue mimi niliwahi. Sema wakati nakuja njiani pale. Si nilikwambia siku ile kuhusu ule mpangaji mpya yule pale nyumbani pale.
Ya, nakumbuka.
Aliyenigongea siku hiyo tulipotezana kwenye siku kadhaa. Sasa leo bwana akamleta tena kwangu.
Bwana.
Akamleta tena kwangu. Yaani ndo nakuja sasa, mtoto namuona nyuma. Alafu sasa ile mtoto yani kuna yani akitembea yani kuna namna unamuona kabisa ni kama anasema Singida Dodoma, Singida Dodoma.
Dodoma. Singida, Dodoma.
Wewe vikabidi nikamsimamisha mtoto. Mtoto nikampa maneno. Mtoto nikampa maneno. Alafu yule si mlokole.
Naelewa yani hapo mjomba kama nakuona vile sekta zako.
Yani nikamgongea kichungaji, yani yeye yani kuna lile neno anasema sijui wametumwa kama kondoo sijui kwenye midomo ya chui. Sasa anakuja kwenye chui.
Ya.
Ushawahi kupataga story ya mbwa anavyojipelekaga kwenye chatu? Yaani unajua mbwa yeye akimsikia chatu anaenda mwenyewe.
Ya, naelewa.
Yaani anaenda kufa anaenda mwenyewe.
Anajipeleka mwenyewe yani.
Ndo mtoto amekuja mwenyewe kwa tafuna mifupa. Niache. Aya hayaingiliwi. Oya huyo mtoto. Yaani yule mtoto kwanza ni kimgogo kimgogo alafu namuona yani sawa. Sawa. Yaani tayari yani mimi mwenyewe tu ndo yani akija mimi nafanya hivi. Akija huko mimi nafanya hivi. Yaani nasubiri muda. Sitaki kujipa ma stress. Mtoto alivyoniona.
Oya.
Yaani akataka kulala hivi nikasema tulia kwanza barabarani hapa.
Unajua nimepita kwako sijakukuta, nikasema huyu mwamba kaenda wapi? Kumbe bwana ulikopo na mtoto fulani hivi.
Nilikuwa njia za kati hapa. Yaani yule mtoto nimemsemesha, yaani kafika hatua mpaka mbingu ikasimama, kiwingu kikaja juu hapa, tukawa hatusikii jua.
Acha masiala huyu.
Yaani tukawa wenyewe tunaona watu huko wanapangusa joto, afu sisi wenyewe tuko kwenye mwavuli wa Bwana. Yaani angalia Mungu alivyoyakutanisha milima.
Oya, sikia, kumbuka kuna magonjwa.
Na kuna mahospitali pia. Yaani kuna magonjwa na kuna mahospitali. Na sasa hivi serikali inatenga bajeti kubwa sana kwenye wizara ya madawa, kwa sababu wanataka wagonjwa. Kwa hiyo kama kuna magonjwa na kuna nini?
Oya.
Kuna nini?
Kuna hospitali.
Ehe, na kuna manini wale wanaohudumia wale wanaitwaje?
Madokta na manesi
Na kila mwaka wanazalishwa wazalishwe.
wanazalishwa.
Ndio sasa kama wanazalishwa ni kwa ajili yetu sisi, wanatakiwa wazalishwe wagonjwa, wazalishwe na madaktari, ndio kazi yao.
Sawa, sawa.
Hayakuhusu hayo kijana.
Sawa, lakini unatakiwa uwe makini sana.
Tuliza munkari.
Unajua sasa hivi magonjwa ni mengi. Umeona?
Ndio yule mtoto kwanza hata ukimuona mwenyewe namna alivyo. Gonjwa kwanza linaingilia wapi ndugu yangu? Linaingilia huko, linaingilia huko. Yaani kuna watu fulani, yaani ukimwona unahisi kabisa yani kutoka amekuwapo duniani hajawahi kuguswa hata na malaria.
Oya.
Fungua ofisi kijana. Fungua ofisi. Haya mengine wakubwa. Oya, huyo mtoto.
Oya, mimi sikuwezi.
Yaani yule mtoto kwanza siku hiyo nimemwambia kesho anakuja. Afu yule mtoto atakapokuja, yaani kwanza namwambia njoo.
Kwa mimi sasa umenifanisha na ule mtoto.
Tulia. Nenda ifungua ofisi.
We mwamba.
Karibu.
Aya, asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante.
Hapa ndo nyumbani, ndo mageto. Ndo sema tu umekuja wakati ambao umeme umekatika.
Ya, naona chumba chako ni kizuri zaidi.
Ndo hapa tu magetoni. Si nilikwambia siku ile kwamba ukifika wewe mwenyewe. Karibu sana.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Karibu sana lakini samahani kama umekwazika. Hapa ndo nyumbani, sijui labda ungependa maji, juisi, nusu juisi au
Hapana, niko vizuri, niko vizuri.
au tea hata baraka kidogo.
Ah, na niko vizuri.
Au ukiniona labda na wewe unajisikia umeshiba.
Hamna shida.
Karibu sana lakini.
Sawa.
Karibu aise, mimi nipo, ila nilikusubiri sana nikajua labda utakuwa umeamua kugairi labda au
Hapana. Hapa karibu tu.
nikajua labda wamekuchukua yani.
Hapa ni jirani tu, kwa hiyo nisingeweza kuacha kuja.
Basi nilisubiri sana nikaa nawaza, sijui atakuja, sijui asije, nachukua hiki naweka hapa, nachukua hiki naweka hapa yani. Karibu sana.
Sawa, asante.
Mm.
Basi sawa.
Mm.
Hivi nafikiri nitakuwa nimesahau jina lako.
Ah. Yaani kwenye jina langu, of course lile jina ni namna lilivyokaa kaa, yani kuna wakati yani kulisave unatakiwa uwe umetulia. Yani ni siku hiyo nahisi kama nilisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Mr. Mashallah.
Mashallah.
Mashallah. Uliwahi kusikia jina hilo?
Oh, okay.
Of course ni zuri.
Yeah, ni zuri, ni zuri.
Ndio. Joto lakini unasikia hausikii joto?
Mimi niko sawa.
Eti umeme.
Hivi Mashallah umeokoka?
Ah, kuokoka niliwahi kuokoka, niliwahi kufanya hivyo, niliwahi. Niliwahi yani mimi yani nimo.
Unasali kanisa gani?
Kanisa umeona ukitoka hapa hapo hapo nani mbele kidogo kuna sehemu ambako kuna kanisa la mabati. Kanisa la mabati pale, lakini kwa ndani ni lizuri tu, limepambwa, lina kwaya, kuna vinanda. Kanisa ni zuri, karibu.
Sawa, lakini kuna madhehebu mengi, kuna Assemblies of God, kuna Abundant Life, kuna KKT, Lutheran. Sijui wewe kanisa lako pale mnahitaji.
Yaani mimi sasa kwenye kanisa hapo, yaani kuna lile kanisa moja liko pale, yani ni kanisa kubwa alafu lina msalaba mkubwa hivi. Yaani lile ukiliona tu ndio kanisa letu lile. Yaani kanisa lile, yani sehemu yote utakapoenda utakuta lina msalaba mmoja mkubwa hivi. Ndio kanisa letu. Hata mzee yeye pale ndo alikuwa anasali pale pale. Yaani mimi nimekulia tu kwenye dini sana. Ndio maana mle mle yani. Ndio maana kama tumekutana hivi.
Basi vizuri, vizuri.
Ndio.
Mimi ni mgeni kidogo, kwa hiyo kama unavyojua.
Ah.
Ya, sasa basi Mashallah, mimi kama hutojali, ningependa hata tushare maneno mawili ya Mungu hapa kwenye Biblia, maana sijabeba Biblia kubwa, lakini sasa hivi unajua wameturahisishia Biblia kwenye simu, tunaweza tukasoma hata maneno mawili matatu kama hutojali.
Mm. Mm. Ah.
Lakini
Ah, kwa hiyo hata kwenye simu Biblia zimo humo.
yeah, sasa hivi sio mpaka ubebe kitabu kikubwa. Sasa hivi usimu tu tayari una kila kitu.
Ah. Ah, basi mimi nilikuwa nikiona ile Biblia mzee ile kipindi kile cha zamani, ile Biblia ile kubwa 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 tu, alafu ndani kama ina makaratasi meupe, ile Biblia kubwa ile ya zamani hiyo.
Lakini hiyo sasa si ya mzee. Nataka uniambia kwamba wewe hata Biblia huna?
Ndiyo. Ah, yani unajua cha mzee si changu, yani cha mzee changu. Na wewe ukiwa nayo ni kama ninayo.
Basi hamna shida.
Ndiyo, yani ninayo nayo.
Basi tutafungua neno la Mungu, tutaangalia, nafikiri leo tutasoma Yakobo 4 mstari wa 4, tuone wema wa Mungu na pia jinsi Mungu ambavyo anapenda tuishi, na katika hili Mungu atatusaidia sana.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ndiyo.
Ya, neno la Mungu naweza nikasoma, linasema mstari wa 4.
Mm.
Sijui wewe una Biblia hata hapa tunasoma Yakobo 4 mstari wa 4 na unasema, henyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hapa neno linatuambia kwamba inatupasa kwanza kumjua Mungu, kuwa na neno la Mungu ni zaidi ya kila kitu.
Mm. Ndiyo.
Maana kabla hujakuwa na rafiki, hujakuwa na mke, hujakuwa na chochote kile, hata katika maendeleo nini, yatupasa tumuombe Mungu kwanza.
Mm.
Rafiki wa kwanza wa kweli ni Mungu peke yake. Haya mambo mengine tumepewa tu, Tuyamiliki tu, lakini ni vyema tupitie katika neno la Mungu na Mungu atuonyeshe njia ya kufikia hatima yetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba yule ambaye anapenda mambo ya dunia tu amemweka Mungu mbali naye, atafanya kila kitu, lakini bado hatakuwa na chochote mbele ya Mungu. Na hapa tukisoma tena katika Yakobo hiyo hiyo 4 mstari wa 7, hapa anatuonyesha jinsi gani ametupa uwezo, ametupa nguvu. Anasema, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye hatawakimbia. Kwa hiyo mambo yote hayo tunayopitia, kila kitu, kila jambo, shetani yupo kwa ajili ya kuharibu. Lakini pia tumepewa mamlaka, tunaweza kumpiga tukiwa na Mungu, tukiwa na neno la Mungu, tukilisoma, tukihudhuria ibada, tunaweza tukaweza kumshinda shetani na kupita katika njia ambazo anapenda Mungu. Japo shetani anaweza kutufuata na kutupoteza, lakini tunayo silaha kubwa ambayo ni neno la Mungu, ambayo tukiishika hiyo ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya dhana, ni zaidi ya silaha ambayo tunaweza tukampiga shetani na hakawa mbali nasi, na tukapita katika misingi ambayo ina. Vipi, mbona uko sawa?
Niko sawa. Unajua neno likiwa linaingia kuna namna fulani hivi ukilipokea, yani kuna namna unasikia tulivu tulivu.
Ni sawa.
Au sikii joto labda.
Amna, niko okay kabisa.
Labda unajua kukupepea labda.
Hapana, mashallah.
Unajua sasa kwenye kupiga shetani hapo, yani mimi kiukweli, unajua shetani, unajua nahisi kama ananiogopa kwa sababu nina neno. Afu mzee yeye alikuwa ni mtu wa neno sana. Kwa hiyo yani ndio maana hata mimi sijai kukutanaga na shetani mahali. Ndio maana waga yani mimi kwa kiukweli yani sijawahi kukutana naye kwa sababu anajua hapa limejaa neno. Mzee wangu mimi yani yeye alikuwa ni yeye na neno, yeye na neno, ndio maana hata sisi watoto tunatembelea mle mle.
Okay.
Ndio, yani hivi vifungo vyote, yani vyote vimejaa hapa. Sema tu yani kuna ile shughuli shughuli kidogo zikinibana na nakosaga muda. Alafu sijajua kama iko kwenye simu. Karibu aisee.
Basi sawa, asante.
Neno zuri.
Basi ikiwa ni hivyo, au kama utaweza kulifuata hili, nitakuachia mistari kadhaa ambayo unaweza ukasoma ukajikumbusha. Hii itasaidia sana. Mimi napenda sana kusoma Bible. Napenda sana kwa sababu hata nikiwa nimehisi kwamba ni mnyonge, nimekorofishwa na mtu, au saa nyingine nimechoka, neno la Mungu huwa ni faraja kwangu. Kwa hiyo ukisoma haya maneno unaweza ukapata kitu kikubwa sana.
Ndio. Ni kweli. Sasa vipi, ungependelea kuingia hata chumbani labda?
Kama kawa nakuona kaka, nataka unipe habari. Vipi mtoto kule anasemaje?
Mtoto gani? Pale hamna mtoto. Pale hamna demu, hakuna cha mtoto pale. Uchwala.
Du, kulikuwa ni leo nasema hamna mtoto pale.
Macho ya ugenini nilikuwa nimeona tu, lakini yule pale mtoto, yani mtoto gani kwanza? Kwa mtoto gani?
Mimi nilikwambia mashallah. Yule mtoto utoboi. Oh, mimi natoboa, mwenyewe unaelewa. Hakuna mtoto yote ambaye ananishinda. Kuna nini mjomba?
Nilikuwa napoteza time tu. Sema yule mtoto mwanangu, yani tatizo ni moja. Yani yule akija nyumbani, yani hamjaongea tu utasikia vifungo.
Oh.
Oh, sijui bwana anasema sijui ni nini. Sasa mimi habari za bwana zinanihusu nini? Yaani mimi nikikaa huku hata nasikia kabisa yani ile motisha motisha ule morali morali ule wote unashuka, yani kama nimenyeshewa mvua.
Kwa mwanangu umekutana na mtoto kakupiga kifungo kwa mabegi. Oh, anavyokujua mwanangu vifungo vyenyewe hakuna kichwani. Mama we.
Oya, sema nilikuwa navitafuta tafuta, mimi sinasikizaga clip clip zile. Oh.
Oh, mimi nilikwambia yule mtoto utoboi. Kaanza kuniambia, "Wa, mimi natoboa, mwenyewe unaelewa, hakuna mtoto ambaye ananishinda." Haya, kuna nini?
Tumetoboa kwenye miamba. Tumetoboa kwenye sijui huko kote wanakochimba chimba kwenye migodi migodi yote unaoisikia tumetoboa. Kwanza pale pametoboka, sema tu mimi kumalizia tu. Yaani mimi ni kwa sababu tu muda muda ratiba ratiba zangu zinanibana bana nashindwa tu, lakini kama ningekuwa na siku mbili tatu mtoto ungemkuta na kanga alafu maskani hivi nini anaoga nini nini.
Afu na Mr. Mashallah. Yaani sema tu vifungu vifungu tu hivi, habari za sijui nini, sijui bwana, sijui nini, habari za bwana, alafu mimi mambo yanayoniambia na mimi pote ya pote tu. Mimi nimeweza kusoma magazeti, nataka kuniambia habari za Bible.
Oya. Brother, utoboi. Niamini mimi.
Alafu mbona kama hili jambo nalizingatia sana? Ha? Yaani naona kama unalizingatia zingatia. Yaani kama unafurahi, yaani unaona kama unafurahi sana ni. Au kutaka nini?
Yaani sio kwamba sikutaka. Nafurahi vipi? Kwa sababu siku ya kwanza ulinitambia, oya, nimetoka kuonana na mtoto. Mtoto mwenyewe si unajua vile. Akasema sawa. Ndio maana leo nimekuja kusikilizia majibu sasa. Maana siku ya kwanza uliniambiaje? Mtoto nini si unajua unaenda kumpangilia. Sasa leo majibu yenyewe ndio kama hivyo, umepewa umepigwa mpaka na vifungu kwa baba Beki. Oya.
Oya nini?
Mtoto anakumwaga ubongo ule.
Kumwaga ubongo baba. Yule mtoto anakubali. Sema watu wenye nyota zile wanachelewaga sana kutoa majibu, lakini anapenda yule. Mimi nakwambia yule mtoto mwenyewe kwanza ukisimama naye yule, yule anaonekana kabisa ananipenda, sema tu yani kutamka tu bado yani.
Wewe tena.
Ah, sasa mimi nini? Yaani mimi tu ndo yani ndo najikatisha katisha tamaa, lakini mtoto yeye mwenyewe yani kikata tamaa, wewe mwenyewe utakuwa unakuja kunigongea mwenyewe. Hiyo plani A sasa. Nataka nianze plani B.
Ehe, hiyo plani B ikoje?
Haikuhusu.
Baridi mwanangu.
Hakuna mkate mgumu.
Ah, hey. Mashallah. Subiri sasa mimi nikaonane na mtoto. So watoto wako ambao wa vifungu mimi kwangu.
Ah. Muone.
Wewe mwenyewe unaelewa.
Naelewa nini?
Oa!
Ukimkuta geto ndo utafurahi. Alafu mtoto kanga moja nini?
Wewe mwenyewe unaelewa ile.
Umbafu. Mtoto mtoto. Pale kuna mtoto pale. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, za uzima.
Namshukuru Mungu, nilikumisi siku mbili tatu nikawa sijakuona. Nikajua labda wamebeba wenyewe.
Hata mimi nilikumisi pia.
Nikajua labda watakuwa labda wamekubeba labda au mmepata mikutano labda mmeondoka huko hujanipa hata kadi.
Hapana, mimi hata sijaenda mkutano wote sasa hivi. Ni mambo ya kazi tu.
Basi mimi nipo tu, sema tu ndo hivyo, nilikuwa nikitoka kazini naenda pale mlangoni nagonga, sipati majibu, nikaa najua tu labda huyu labda amechoka kero zangu.
Kwa kero gani sasa? Hamna, ni ubize tu wa kazi.
Ndio. Mimi nipo lakini sema tu kukumisi tu ndo kumetawala.
Eti?
Nikajua labda umehama.
Hapana. Mi nipo, sema tu ni ubize wa kazi. Na ndio maana tulikuwa tujaonana siku ngapi hizi. Na nakumbuka mara ya mwisho tumeonana tani nilikuachia pale, sijui hata ulisoma, sijui ulipotezea.
Siku hiyo kwanza unajua nikaenda kuna zile Biblia za kukodisha zile. Sababu mimi pale sikuwa na Biblia, nikaenda kwenye zile Biblia za kukodisha nikapata, nikakodi siku hiyo kwa siku, nikasoma soma, nikasoma soma, nikasoma soma. Nikarudisha kesho yake tena nikakodi, nikasoma, nikasoma, yani nikawa kulala navyo sasa vifungu vifungu yani. Nikaa nalala navyo. Nilisoma soma sana mpaka nikaa naona namna pale alivyotembea juu ya maji. Sasa nikaa najiuliza aliwezaje? Aliwezaje kutembea juu ya maji lakini?
Basi vizuri, lakini usimtie aibu bana, inabidi ujitahidi ununue Biblia.
Kuna kibubu changu ambacho nilikiweka mwezi wa 3. Nilikuwa nimepanga mwezi wa 12 nikifumua niende mkoani. Sasa nimegairisha, siendi tena. Nitatenga, nitanunua Biblia, alafu nitanunua ile Biblia fulani ambayo yani ina uchambuzi chambuzi.
Haya basi ni vizuri.
Tumishi.
Hata mimi nilimisi sana ucheshi wako, vituko vyako. Huwa nakaa nakukumbuka sometimes.
Ndio. Na mimi nilimisi sana, ndio maana kila siku nilikuwa nasumbua sumbua mlango. Yaani kama mlango ule ungekuwa labda ni kigongo unaacha alama, ungekuta umejaa madoa madoa. Ni kweli.
Basi sawa.
Kwa hiyo tutakuwa wote lakini.
Yeah, nitakuwepo.
Sema mimi nitapenda tutakapoonana, natamani na wewe umeandaa sasa mistari ambayo hata mimi nijue kama unajifunza kitu.
Mm. Na yani mimi nikufundishe na wewe.
Ya, na mimi sasa nataka
Mimi nimekwambia vifungu hapa yani vimejaa, sema tu nikipata muda kidogo tu wa kuvichambua chambua, yani wewe mwenyewe utafurahi. Yani Biblia yote ni kama iko hapa yani.
acha we.
Sema tu muda tu.
Basi mimi siku hiyo ndo nitajua kwamba unajifunza na nitafurahi sana.
Ndio. Kibubu tu mwezi wa 12 nafungua, mimi napasua tu, siendi tena mkoani.
Yeah. Basi sawa, asante.
Asante pia.
Haya, mimi sasa na
Lakini jioni labda nikubebee nini?
yoyote tu mimi nitashukuru. Sija chochote tu.
Pipi kijiti labda. Au wapendwa kipi kijiti hamtumii?
Hamna.
Haya, pipi za kutafuna hizi, kuna pipi za mayai.
Wacha we.
Ni nikubebee hata nini jamani?
Chochote kile mimi nitafurahi na nitapokea.
Haya, chochote nitakachopenda mimi. Haya, nitaangalia.
Basi sawa, nashukuru pia mimi, ngoja niondoke. Tutaonana baadaye.
Hey. Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima, shuhuda moto moto, burudani za Injili. Gospel Vibe umefika, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe.
Habari ndugu yangu.
Salama, kwema.
Kwema kabisa, ni samahani lakini sijajitambulisha. Mimi naitwa Mr. Mashala. Ni mwenyeji sana kwenye mtaa huu ila sijawahi kukuona kabla.
Mimi hapa si mwenyeji sana, ni mgeni wa mtaa huu.
Ndio maana hata mimi mwenyewe nilivyokuona, yani niliona kabisa wewe sio mwenyeji wa hapa, kwa sababu mimi watu wa hapa yani nawajua, hata nikikutana naye mtaa wa pili kule naweza nikajua huyu mtu ni mwenyeji wa mtaa fulani.
Okay.
Sema nimekuona na vitu fulani hivi na mtoto na pisi, unaonekana wewe mzee wa watoto sana.
Oh. Hapana, hapana, sio hivyo. Lakini yule ni mtumishi mwenzangu na hapa tumetokea ibadani.
Yani mnasali kanisa moja yani.
Ya.
Lakini hata kama utakuwa labda kuna mengine mengine, yani pale ni sehemu sahihi pale. Yani pale ulipoenda pale ni sehemu. Maana mimi namjua yule jirani yangu, yani chumba chake hiki hapa, mimi cha kwangu kile pale. Pale ni sehemu sahihi kwa sababu mimi nina utaalamu sana kuangalia, yani nikikwambia hii ardhi zina madini, yani ukichimbwa na akuta. Nikikwambia hii ardhi zina maji, ukichimbwa na akuta.
Oh.
Pale ni kama ndo umekaa sehemu hiyo hiyo. Ni sehemu sahihi ndugu yangu. Yani umepatia mtumishi.
Kwa hiyo ina maana yule ni jirani yako?
Umeua. Yule mimi jirani yangu yule, na tunaishi vizuri.
Ah.
Na kama labda yani, na kama uko kanisani labda kuna mchumba wake unamjua nini nini, yani unaweza kumkutanisha na mimi, yani ukatukutanisha mimi na yeye yule jamaa, alafu mimi nikaa nampa taarifa zote.
Oh. Oh. Ah, basi sawa, nashukuru sana kwa kufahamu.
Nashukuru sana mtumishi wa Bwana.
Okay, sawa, asante.
Amina amina.
Aya, sawa bana.
Basi nikuache uende.
Aya, basi sawa, ubaki salama.
Nimekuacha uende ndugu yangu.
Sawa.
Haya, amani amani bwana.
Aya, ubaki salama.
Kama kuna taarifa yoyote usisite.
Sawa, usihofu mtumishi.
Na yeye ukimuuliza anaweza akakwambia mimi ni nani.
Sawa mtumishi.
Haya bwana.
Karibu. Karibu, ingia. Oh, karibu. Oh. Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Wala.
Karibu sana.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za huko utokako?
Huko wote wazima.
Eti.
Lakini naona unajikumbushia kumbushia neno la Mungu.
Yeah, nimekaa nimeona nimetulia hapa. Nikaona ni vyema nisome some neno la Mungu kidogo.
Wow.
Yeah. Karibu.
Ah, unagabaya mtumishi.
Niambie za huko.
Salama, salama. Ah, nilikuwa napita tu hapa naelekea kwenye pirika zangu, si unajua tena mimi mzee wa pirika pirika.
Kweli?
Ah, lakini pia yote kwa yote kuna jambo limenipitisha kwako. Wakati tunaachana pale mtaani pale kwenye ile kona ya kuelekea kwangu. Ehe. Wakati natembea hivi hatua mbili tatu, kuna mshikaji nikashangaa ananifukuzia sana huku nyuma. Oya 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 we, oya mister mister. Nikashangaa huyu nani huyu, na mimi mwenyewe mtaani mgeni.
Ni nani sasa?
Kugeuka hivi nikakutana na sura ngeni kwangu, kusema kweli ndo mara ya kwanza kuonana na yule jamaa. Ah, lakini alikuwa anaonekana ni mwenye furaha sana. Akajitambulisha pale, mimi naitwa Mr. Mashallah, mimi ni mwenyeji wa huu mtaa, lakini yote kwa yote bwana, mimi nimekuona upo na binti fulani hivi, mmekumbatiana pale, sijui nini.
Aha.
Nikashindwa kuelewa huyu jamaa ana nia gani. Kusema kweli nilipigwa tu na butwa, nikawa tu namuitikia, nikampokea tu kutokana na jinsi alivyokuja kwangu.
Ndio.
Ehe, ametoa sifa sifa nyingi pale bwana, kama kuna uwezekano kama unajiogopa kumwambia tu yule binti kama unampenda, hiyo kazi niachie mimi, naweza nikakufanyia mpango ukapita naye kabisa, yani ukamchukua ukamweka ndani kabisa.
We. Ah, I say. Ni hatari. Huyo mkaka anaitwa Mashallah, mi namfahamu.
Oh.
Huyo jamaa Mashallah ni jirani yangu. Ni jirani yangu hapa, yaani chumba cha kwangu, hicho chumba unachokiona pale ndo chumba chake.
Oh. Yeye ndo anakaa pale?
Eh, yeye ndo anakaa pale.
Ah.
Ya, ni jirani yangu, ni mwongeaji sana, sana sana.
Ndio.
Yaani yule jamaa akianza kuongea, hamalizi.
Yaani kusema kweli kwenye ucheshi hilo swala kwanza hajakosea. Hapo ndo nimegundua kuwa ni mkweli. Kwa sababu gani? Ameniambia yule mwanadada ni jirani yangu. Isitoshe yule dada tunaishi vizuri kabisa. Yaani chumba changu hiki hapa, cha kwake hiki hapa.
We, ya, ni kweli kabisa.
Lakini kuna kitu ndani yake kinaonekana kwako.
Kitu gani sasa?
Yaani niwe tu muwazi.
Aha.
Sio kwa kukufuatilia kule. Yaani anaonekana kama anakupenda penda fulani hivi.
Ushaanza na wewe, ana kitu gani sasa?
Yaani. Kweli?
Ni kweli yule kaka toka mara ya kwanza nilivyoonana naye, yaani anavyozungumza na mimi ni mtu fulani anaonyesha kabisa ana tamaa, yani ananitamani, lakini japo hawezi kuongea, anashindwa kuniambia.
Ila bwana, yote kwa yote mimi naomba yule kijana kama kuna uwezekano fanya umlete kanisani. Sio kwa uongeaji ule. Endapo atakabidhiwa na ni kitengo cha uhubiri, yule jamaa atakuwa yani kiukweli atakuwa better than pale kanisani. Maana ni muongeaji sana. Ni muongeaji kapitiliza, yani isitoshe mimi mwenyewe ile siku nilinyosha mikono juu.
Kanisani.
Ikabidi nimkatize tu niondoke.
Hebu subiri kwanza nikwambie mtumishi. Sijui maana nishawahi kushirikiana naye kidogo kwa kumshawishia tusome Biblia ni, lakini vitu anavyoniambia ni tofauti kabisa na kanisa. Sijui hata kama kanisani anaendaga. Maana mtu mwenyewe anaweza ukamuuliza kwamba unasali wapi, anakwambia tu sijui kanisa la mabati, kuna msalaba mkubwa, sijui nini, yani vitu ambavyo yani huwezi ukaelewa hata. Sasa sijui hapo kwenye kumwambia afike kanisani, kazi ipo, sijui lakini.
Nimemkuta Datifa.
Nahisi atakuwa kwenye chumba chake. Vipi leo na mtoko tujumuike pamoja?
Tunaenda kanisani, lakini pia sio mbaya tukijumuika.
Itakuwa siku nyingine, kwa maana leo ratiba kidogo zimebana.
Hivi ni kwa nini siku hizi vijana wengi tumekuwa ni wavivu wa kwenda kanisani?
Nahisi kwa sababu zamani watu walikuwa wanafuata miujiza kanisani, ila kwa sasa kulingana na hali ya uchumi miujiza mingi iko kitaa.
Da! Sawa, ila itanipaswa kwa wakati mwingine tutakapoonana nikupe neno kuhusiana na kanisani, lakini na imani pia litakujenga zaidi.
Sawa, ila naomba kidogo niulize swali. Hivi kumtongoza mwanamke ni dhambi?
Si dhambi ikiwa hukumtaka kwa tamaa za kimwili, ikiwa na maana uasherati au zinaa.
Zinaa zinanitesa sana kaka. Yaani nafikiria nifanye kitu gani ili nipate kuzishinda tamaa za mwili. Wakati mwingine najiuliza, au kwa sababu sijaokoka labda, kulingana na vita ninayopigana naye kwenye ufahamu wangu wa akili.
Ipo hivi, kwa kutii na kulifuata neno la Mungu, ni lazima kijana achukue hatua ya kuliweka neno la Mungu moyoni mwake kwa wengi. Maana hawezi kutii neno ambalo halipo ndani yake au hajalisoma na kulitafakari. Lakini pia vile vile Zaburi 119 mstari wa 11 inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wagalatia 5 mstari wa 16 unasema hivi: basi enendeni kwa Roho, wala hamtoweza kamwe kuzitimiza tamaa za mwili. Lakini pia nahisi utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, ila nakukaribisha kanisani uje tujifunze zaidi neno la Mungu.
Mtumishi, nitakuja. Kwa maana sasa hivi nataka kabisa nikae karibu na Bwana Yesu.
Oh.
Asante mtumishi.
Sawa, lakini pia nitafanya niwezavyo nikutumie mistari kadhaa ili mradi iweze kukujenga zaidi.
Asante, asante mtumishi.
Sawa mtumishi.
Navisubiri vifungu.
Haya, sawa.
Haya, asante. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Nimekuja tu nikupe taarifa kwamba mdogo wetu amefika salama huko mlimani walikoenda, kwa hiyo wameanza maombi. Kwa hiyo nimekuja tu nikupe taarifa kwamba walifika salama na wameanza maombi yao.
Anaendeleaje huko?
Kwa mujibu wa maelezo yake wanasema kwamba wanaendelea vizuri na wamefika salama.
Vipi na wewe, mbona kama hauko sawa?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri? Una uhakika? Mbona mimi naona hauko sawa?
Mimi mbona niko vizuri?
Mimi ninakujua sana, tofauti na leo unavyoonekana. Kuna kitu kinakusumbua. Mimi naona una mwenzio anakusumbua kichwa.
Mambo ya mkwe mkuja.
Tuambizane, mimi ndo rafiki yako wa kweli.
Sijapata.
Sasa kwa nini hauko sawa?
Mimi niko sawa tu, niko vizuri. Kama ningekuwa siko sawa ningekuambia.
Kweli? Haya, nashukuru.
Mimi nimekuja tu nikupe hizo taarifa za mdogo wetu kama amefika salama. Tunaenda.
Kwa hiyo hutaki kuniweka wazi kuhusu huyo mwenzio?
Sasa mwenzio gani? Mimi si nimekwambia kabisa mimi sina bado, mimi sina mama. Nikipata si nitakwambia.
Kwa hiyo haya.
Nikuache.
Haya.
Mashallah.
Karibu.
Shukrani ndugu yangu. Yaani leo nimekushangaa. Yaani kuna kitu ambacho umechange ndugu yangu, kusema ukweli.
Kwani Ans, unahisi labda kitu gani kimebadilika labda? Nachokiona mimi labda ni kutoka ofisi ile ya mwanzo tumekuja kwenye hii ofisi mpya.
Hamna, so hivyo. Yaani mabadiliko ambayo nimeyaona kwako wewe. Aisee, yule manzi unampenda kinoma. Yaani mashallah mpaka umefikia hatua unasoma Biblia, upo na karatasi na peni.
Kusoma Biblia si jambo la kushangaza sana.
Hata wewe unaweza ukasoma. Kwa hiyo mimi ninasoma tu Biblia, najifunza neno la Mungu kwa sababu lipo kwa ajili yetu Ansi.
Yule binti ndo kakufanya leo hii mpaka unasoma Biblia. Mashallah. Yaani hata kama ungekuwa una malengo kumchezea yule binti, lakini sio kwa staili hii brother. Sio kwa staili hii kabisa. Yaani yule binti umempenda, yani umefall in love.
Kwa hiyo Ansi, unahisi labda nimesoma Biblia labda kwa sababu ya mwanamke?
Yeah. Yaani yule mwanamke unampenda yani dhahiri for real ndugu yangu. Mashallah, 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 mashallah.
Wakati umefika wa kusoma mimi Biblia, lakini sijasoma labda kwa sababu ya huyo mwanamke. Ila kama ni hivyo basi ni jambo jema. Ansi, hii injini inatakiwa ishushwe, lakini bado vifaa havijatimia. Kwa hiyo nilitaka nimwagize mtu madereva. Kwa hiyo kama unabadilisha nguo, badilisha nguo, ufuate hivyo vifaa tutengeneze injini mpya hii. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiria. Fikiria kuhusu ofisi yetu mpya hii. Achana na habari za mwanamke. Biblia ipo, hata wewe mwenyewe ukitaka unasoma wakati wowote.
Sawa, hebu tuachane kwanza na hayo maswali. Vifaa nitavifuata, ila sijui kwanza niangalie kwanza hiki ulichokiandika. Ufunuo 12 mstari wa 16. Hebu Ufunuo 12 mstari wa 16. Nione kwanza hapo mstari. Wow, mstari mzuri. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule ulioutoa yule joka katika kinywa chake. Ah, haleluya! Ndugu yangu, unaniconvince na mimi nianze kusoma Biblia. Yaani kama wewe ndugu yangu ambaye ulikopo kanisani kwenda ni changamoto. Sasa hivi haya bwana, nipe hiyo hela mimi niende nikachukue.
Chukua kwenye begi langu hapo.
Kachukue vifaa pale begi.
Ila hapo chukua kwenye begi.
Kwa ibada ya leo kusema kweli, utakuwa umejifunza mengi.
Yeah, mchungaji leo alikuwa yuko vizuri sana. Yaani alikuwa very smart. Mpaka nimejisikia raha kwanza. Vibaya mno.
Wewe wewe. Unataka kuniambia leo umejifunza nini?
Jinsi alivyolifundisha vizuri somo la upendo mpaka raha yani.
We.
Yeah.
Afu nina jambo.
Jambo gani hilo?
Nimekumbuka kitu. Nadhani unamjua Mr. Mashallah, si ndio?
Yeah, sio mara ya kwanza kumzungumzia.
Kweli eh? Mr. Mashallah kuna ukaribu fulani hivi ambao nimeutengeneza hivi karibuni.
Kwa hiyo nataka uniambie yule ni rafiki yako sasa?
Sio rafiki tu, bali ni ndugu. Huko tunapoelekea ni pakubwa zaidi ya hapa. Lakini pia yote kwa yote, kwa jinsi ninavyomuona ndugu yangu kuna kitu kinamsumbua sana. Mashallah nakupenda sana.
Yaani issue za Mashallah tena jamani. Au ndo amekutuma?
Ona sasa.
Niambie, ukute mnapeana huko hela huko mnaongana uanze kunitafuta kuja kuniletea hayo maneno.
Ni msukumo tu fulani kutokana na mguso ulionigusa moyoni mwangu, nikaona hapana, ngoja nimfikishie hili. Lakini pia mimi nakuomba bwana, naomba mkubalie. Ni kijana mwema. Eh?
Mbona kama unajali sana kuhusu ishu ya Mashallah? Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza kwanza uliniambia ulikuwa umekutana nao, ulikuwa umfahamu. Leo unaniambia ni kama ni rafiki, kama ndugu, au mlikuwa mnafahamiana kabla, ulikuwa unanipanga au?
Hapana, tulikutana, ule ulikuwa ni mwanzo, lakini mwanzo wa kukutana ndio mwanzo wa kujuana. Kwa hiyo nilikutana naye, ikaenda tukawa marafiki, lakini kwa huko inapoelekea tunaenda kuwa ndugu kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu hizi siku kadhaa, kwa hiyo nimeona kuna hali fulani inamtesa.
Wewe unaona ni rahisi kweli? Kwa sababu yule ni kijana tu, unajua vijana mlivyo. Sisemi wewe na kuunganisha, lakini wewe ni kijana pia, tamaa nyingi.
Vijana.
Kwa hiyo yule mtu mi simuamini kabisa, simuamini.
Sawa, ila una nafasi pia ya kumfikiria. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kumfikiria, sawa, itapendeza, sio mbaya. Namuonea huruma sana, anapitia wakati mgumu sana kwa ajili yako.
Basi kama unamwonea huruma, mtafutie mwanamke.
Okay bana, hebu fanya hivi, kwa wakati mwingine fanya umfikirie basi.
Naomba tuachane na hizo mambo kwanza, achana habari za Mashallah. Hatujaonana karibu kama wiki nzima hivi.
Ni kweli.
Ya, hata mi nilikuwa bize kidogo, mambo ya kanisani, tulikuwa na kongamano. Kwa hiyo hapa katikati nilikuwa bize kweli na maandalizi, na ndio maana leo unaona nipo nyuma. Na maana ile issue ishaisha.
Jamani, hata kunitaarifu angalau na mimi nikaenda ibadani.
Ni kwa sababu ya ubize na nani sikupata hata chance ya kukutafuta, lakini natumaini wakati mwingine sitofanya makosa kwenye hilo.
Nitakuwa tayari. Mimi nipo kwa kweli. Nimekuwa tu nikipitia kwenye neno la Mungu. Napitia pitia, lakini Mungu ni mwema, amekuwa akinifundisha.
Kweli? Nafikiri leo nitapata vitu vizuri kutoka kwako. Maana ni tuliongea kwamba utajiandaa na wewe unanifundisha mimi sasa.
Unajua mtumishi, ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio.
Lakini waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyependa amjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Na nitaamini vipi kama hayo maneno na wewe unamaanisha?
Ukisoma kitabu cha Mathayo 12:34 inasema, enyi uzao wa nyoka, mwawezaje kunena mema ikiwa ni wabaya? Kwa maana kinywa cha mtu huyanena yale ya ujayo moyo wake.
Mimi nakuamini vipi sasa?
Hebu soma Marko 13:31.
Marko
13 mstari ni wa 31.
13 mstari wa 31. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Sasa kwa nini umenipata mimi? Wasichana mbona wapo wengi tu?
Mithali 30 mstari wa 29 inasema, binti za watu wamefanya mengi mema, lakini wewe umewapita wote.
Sasa huo uongo. Mi mbona wa kawaida sana, hata sio mzuri kiasi hicho. Mi wa kawaida sana.
Ukisoma kitabu cha Mithali 31 mstari ni wa 29, Biblia inasema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Yaani una mambo wewe. Sasa kwangu umependa nini?
Biblia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 4 mstari ni wa 7. Biblia inasema, mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ila haimo ndani yako.
Huo ni uongo sasa. Yaani huo ni uongo kabisa. Sio mzuri kihivyo.
Kitabu cha Mithali 31:30 Biblia inasema, upendeleo udanganya, uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Na vipi nikisema nimekukubalia?
Kitabu cha Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Yaani una hatari wewe. Imekuwaje unajua maneno mistari ya Biblia kiasi hicho?
Kitabu cha Yohana 1 mstari ni wa 8 Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakarini maneno yangu usiku na mchana, ili mpate kuyatenda maneno yangu sawasawa na yalivyoandikwa humo.
Hatari sana. Haya bwana, mimi siwezi kupingana na maono ulioonyeshwa, ila kikubwa hapa, haya yote ni kuyapeleka madhabahuni kwa Bwana.
Mimi niko tayari.
Wewe